Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ni pambano la raundi 8 kati ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo na bondia kutoka nchini Afrika Kusini mwenye asili ya Kongo Kuvesa Katembo, ambao limemalizika kwa point na Hassan Mwakinyo akiibuka mshindi kwa pambano hilo. Tumezungumza na Hassan Mwakinyo, anatuambia namna ambavyo ameweza kupata ushindi huo ambao ni ushindi wa point, japokuwa mpinzani wake amekuwa mgumu kidogo, lakini moja ya kitu ambacho kiliibua shangwe kwa Watanzania ni baada ya Hassan Mwakinyo kumpelekea ngumi ambayo ilipelekea yeye kuanguka chini. Huyu hapa Hassan Mwakinyo.
Binafsi nashukuru Mungu kwa kupata nafasi ya leo. Ilikuwa changamoto kufanikisha, lakini nimefanikisha. Nashukuru Mungu na mwitikio mkubwa wa watu wa Dodoma kuliko nilivyotegemea, lakini pia mwitikio wa viongozi wa serikali na mwitikio wa TBC1 kutupa nafasi ya kuruka live pambano letu, lakini pia kwa washabiki wote ambao wamesafiri kutoka mbali kuja hapa na hata ambao wako nyumbani kusupport. Lengo la pambano ilikuwa ni kuchangia taulo za watoto wa kike na ambalo sio haba tumefanikisha kiasi fulani, lakini pia na pambano kubwa linakuja mwezi wa 6. Kwa pambano hili lilikuwa ni la kupima kiwango changu cha namna gani naweza kwenda kukabiliana na huyo mtu kutokana na muda mrefu nimekuwa benchi bila kupigana. Kwa hivyo nafikiri kama kutakuwa na changamoto kidogo, walimu wameona tutaweka sawa kwa ajili ya mwezi wa 6. Kwa hivyo ni vitu nimevifanyia mazoezi sana, kwa hiyo nilikuwa najaribu kucheza kwenye fight kuona performance yangu itakuwaje. So unapokuwa una switch unakuwa unampoteza mpinzani kama ameweza kushtukia baadhi ya michezo yako. Mimi nafurahi kwa sababu lengo limetimia na washabiki zangu waliotoka mbali waliokuja hapa wamefurahi. Wanangu wa Mtini Pesa kutoka Tanga wamekuja pia, kwa hivyo na nafurahi kwa sababu wamekuja wamepata furaha ambayo wameipata. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na hali ya hewa ilikuwa ya mvua, lakini mashabiki wamevumilia kutusubiri mpaka jambo limefikia hapa. Kwa hiyo kitu kikubwa
Unawaambia nini wale ambao waliamini Hassan anaweza kupoteza kwa sababu labda hajapigana muda mrefu tangu atoke labda Uingereza?
unapojiweka ndo watu wanapokuchukulia. Mimi kuto kupata nafasi ya kupigana wakati mwingine sio mwisho wa mimi kuto kufanya mazoezi. Kwa mazoezi nilikuwa nafanya juu ya kuwa kukaa muda mrefu bila kupigana ina maana nyingine na kufanya mazoezi ina maana nyingine. Kwa hivyo kwa sasa nitaangalia mapungufu yangu ambayo yameonekana labda kwenye pambano hili kuboresha katika pambano lijalo.
Mwakinyo, tumeona muda mwingi sehemu ya kupiga punch ulikuwa unavuta kaptula juu. Target ilikuwa ni nini?
Sio target kaptula yangu hii bwana. Kipimo kilikosewa kidogo. Kwa hiyo kuna wakati nikitaka kutanua miguu kwa ajili ya kutanua stance inakuwa inanishika hapa, kwa hiyo inabidi niipandishe. Na hata pambano langu la Uingereza uliona nilipata nini fence ndogo ambayo ilikuwa pia inanibana hapa. Kwa hiyo lakini ilikuwa changamoto kubwa sana.
Mpinzani wako amekuwa ni mtu ambaye harudi nyuma, anasogea mbele sana. Uliwezaje kumwini?
Mchezo wa kumwini ule ni mchezo ambao nilikuwa nimeutumia raundi ya mwisho kabisa, ambayo nilitakiwa kupiga, kublock na kupiga. Lakini sasa kwa sababu nina vitu vingi nimevifanya mazoezi kwa muda mrefu ambao sipigana, kwa hiyo nilikuwa navionyeshe pale alafu nione watu watasema nini, kwa sababu watu ambao nilikuwa nao mazoezini ni wadogo, lakini watu ambao wameshuhudia pambano ni wengi zaidi. Kwa hiyo comment za watu na walimu wengine ambao watakuwa wameona nilichokifanya, wanacho cha kushauri, inaweza kusogeza nafasi nyingine.
Tuondolee aibu wa Tanzania na wale waliofikiri kwamba Mwakinyo kwa muda mrefu hajacheza labda atashindwa. Nashukuru mimi kama promoter ametupa heshima taifa, na hii tunaandaa mechi nyingine, tunaamini atashinda zaidi na itakuwa ya mkanda kama alivyosema yeye mwenyewe. Na kimsingi tunaishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Pia tunashukuru pia wa viongozi waliotupatia fedha na wanaopa safari na watu tofauti na jamii nzima, tunawashukuru sana.
Ndio, Mama Mwakagenda, pambano limefuatiliwa sana.
Yeah. Ndio.
Watu sasa wanakuwa na kiu wakisema kwamba utawaandalia kitu kingine kizuri zaidi ya hichi.
Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu alisema tumechagua mtu mbovu ili kumpa Mwakinyo jina. Lakini nyinyi wenyewe mmeona mchezo ulivyokuwa. Mwakinyo amecheza na mchezo ulikuwa mzuri, mwapa raha wa Tanzania na wengi wametupongeza kwa hilo. Basi ninashukuru kwa Mwakinyo kutushindisha.
Shukrani.
Ujue ni aibu kama promoter alafu mtu wako anapigwa. Mimi nilikaa pale kama mliniona, nimetoa macho, nafikiri watu wengi nikawa naona dai inakuwaje. Lakini akirusha hivi nilikuwa kidogo nasimama nafurahi.
Ndio.